Okay, kwa watazamaji wa BIENVETV, msahau kusubscribe, share, like, comment and kusupport this channel. Mtegemee mambo mazuri kutoka kwa BIENVETV every now and then. Thank you.
Hey, I just wanna say I'm like the coolest person alive. Out here, I'm the best skater. Let's be real. Follow me at Maui Seth. I just took him off. I just took him off. They had my highlights out there. You already know how we do it. Would you like to?
I'm good. Yeah, I'm good.
Yeah, you're good? Yeah. Are you, hey, Huffin, are you good?
About what? What am I talking about?
The highlights, how great I was.
I've seen this man in action. He's really good. He's
Amazing.
He's gonna be the first P0 skater.
pro one day. Yeah.
See, now, Wayne Gretzky had like 900.
Nothing on you.
Nothing on me. But he was 24. I'm 15. I could do anything.
Imefikia hata wakati mwingine ukimuita ya kwamba wewe ni Mwafrika anakataa, lakini pia ukimwambia habari za kuweza kukumbuka nyumbani na kufanya mambo mengine nyumbani, kwa sababu mgeni siku zote si mwananchi, wasemavyo Waswahili, mgeni sio mwananchi. Sasa kuna wakati inafikia tu unaweza kumwambia mtu kwamba wanae tunaweza tukawa hapa, lakini pia tutumie akili. Wakatoa madai ya kwamba sisi tena sio Afrika, sisi tumeshakuwa Marekani, maisha yote ni hapa. Kuna watu wanakosa kufanya hata vitu kwao. Hiyo unaichukuliaje pia?
Ya hiyo, na kwa upande wa wale ambao wanasema eti wao waishafika Marekani, ni wa Marekani hawawezi kufanya tena vitu Afrika, mimi nawaona kama vile ni, asiwezi kutumia lugha kali ya kusema ni wapumbavu, lakini wana ukosefu fulani hivi wa mafikra, aidha wa fikra. So kama mimi hapa, mimi nimezaliwa Kongo pale Lulinda, ndo kwetu Kaboke pale, nimezaliwa Kongo. So nimetoka Kongo, tumekimbia vita, mimi ni mtoto. Yaani mimi kujua Kongo eti kwenda kuona Kongo na kuijua, aiza kujua nyumbani kwetu nilikuwa mwaka wa 2011. So kwa hiyo nilikuwa sijui kabisa, lakini kwa mafikra zangu mimi kusema eti ndio tutaishi huku na huku tumekuja kuishi, hususan kwa sisi ambao tumekuja na watoto wadogo. Sisi tumekuja na watoto huku na tunaendelea kuzaa watoto wengine huku. So wale watoto hawatakubali na haitawezekana kwa watoto ambao wamekuja kukulia huku Marekani kusema eti baada ya siku miaka 10, miaka 20 eti warudie kule, haitawezekana. Kufuatana wanasoma huku, watafanya kazi zao huku. Kwa hiyo haitawezekana. Lakini kama kwa upande wangu mimi siwezi kukosa kufanya kitu kule kwa sababu maisha hapa Marekani ni kufanya kazi tu, ni kufanya kazi. Kama mimi sijaja kusoma huku na sitasoma. So wale watoto ambao watasoma ndo watajiendeleza vingi vingi zaidi. Lakini mimi nina uwezo na nina uwezekano wa kurudi Afrika na kuishi kule. Kwa sababu mimi najua Afrika na Afrika, na ukiishi Marekani hata uishi miaka mingapi kama hauna kitu Afrika. Kwa mtu ambaye alikuja mtu mzima kutoka Afrika, hapo naona kama ni kazi bure. Kwa hiyo ambacho naweza kusema ni kwamba tufanye vitu ya Marekani kwa ajili ya watoto wetu, na tufanye vitu vya Afrika kwa ajili ya sisi na watoto wetu pia, kwa sababu vitu vya Afrika mimi nimeshashuhudia hapa hivi hapa Baltimore ambao tupo, kuna mtu anaishi kwa uhuru, yani akipenda afanye kazi, akipenda asifanye kazi. Kuna vitu vyake Afrika ambavyo vinamuingizia pesa na vinalipa nyumba hapa. Ina maana yeye kwa mwezi anaingiza pesa kufuatana na vitu vyake ambavyo viko Afrika vinamuingizia pesa ambazo anajistili hapa bila shida. Yani nimeshashuhudia hivyo.
Okay, na twende katika maisha ya hapa nchini Marekani, na tukiangalia ndani ya miezi hii miwili Wakongo wengi wameweza kupoteza maisha, hasa upande wa Mbembe kama kabila la Kibembe. Hawa watu wanapoteza maisha sana, vijana, watu wakubwa. Hii hasa hii picha unaichukuliaje hasa?
Kwanza nitoe kwanza pole sana kwa familia ambazo zimeweza kupotelewa na watu. Aidha ni pole, yeah, sorry, nitoe pole sana kwa sisi Wabembe, jamii la Wabembe, aidha wa Kongo kwa ujumla au Afrika ambao tumeweza kupotelewa na ndugu zetu. So mimi kwa upande wa kifo siwezi nikazungumza sana kwa sababu kifo kimeumbwa na kufa tutakufa. Labda tu niseme au aidha nishauri, kuna vifo vingine kuna wakati tunajitakia au vinakuja kwa mazumuni yetu. So kuna hapa kama mwezi mmoja hivi ulipita, kuna vijana wengi, watoto wadogo kabisa wamepoteza maisha. Naweza nikasema namna moja au nyingine, kuna hao watoto ambao wanakuja kukulia huku. Kwa mfano anatoka kule na miaka 15, miaka 10 na ngapi. Kwa hiyo anakuja huku, anakuja kusoma huku kwa muda mchache sana, anajua Kiingereza.
Anakumbana na marafiki zake ambao ni wa Marekani. Kwa hiyo wanaongea kile Kiingereza cha Kimarekani nini nini, na huku Marekani watoto ndo majambazi. Ukizingatia huku Marekani watoto wa miaka 16, 17, 18 ndo majambazi wengi. Watu wazima sio majambazi. Watoto ni majambazi wengi sana. Ya mimi nimeshashuhudia hapa hivi Baltimore, mzee kabisa ambaye namjua ni maarufu, alipigwa na watoto wadogo kwa sababu tu ameenda kuchukua pesa yake benki. Watoto wadogo wa miaka kama 16, 17 walimpiga mzee. Bahati nzuri kukatokea mtu mwingine, ndio wale watoto wakakimbia. So wale watoto wakiingia kwenye kundi la hawa watoto wa Afrika wetu wakiingia kwenye kundi la wale wenzao ambao wanakutana nao kama shuleni, ndo wanajifanya kama marafiki sana. Na huku hali ya wa Marekani kuua mtu ni kitu rahisi. Kwa hiyo ukijifanya eti naona unajifanya hali saa vile Marekani unawakwaza nini, wao wanauana tu. Ya, hivyo naweza nikasema hivyo. Kwa hiyo watoto wetu wanapoteza maisha kufuatana na hiyo hali ya kujifanya na wao ni wa Marekani, na wa Marekani kuua mtu ni kitu cha kawaida. Upande mwingine tunaweza tukasema kwa upande wa ajali. Ajali inatuumiza sana. Sio kwa upande wa sisi vijana, sio watoto tu, sisi vijana. Ajali zinatuumiza sana. So unaweza ukakuta ndio gari tunatakiwa tuendeshe gari kufuatana na maisha ya huku. Jukumu zote zinaomba mtu awe na gari, lakini tuna uendeshaji wa gari mwingine ambao si wa lazima. Unaona, unakwenda sehemu ambayo wewe kwanza hutakiwi au sio lazima uende pale, lakini unajikuta tu kwa sababu ya kujiona ule ujana, ya unajiona tu mimi kijana nini najua kuendesha gari, unajikuta acha niende. Kwa mfano hapa hivi niko Baltimore, kuna watu wanaishi hapo Virginia, Pennsylvania, wapi Pennsylvania iko ni state kubwa sana, jimbo tofauti tofauti. Utaona kwa mfano harusi iko Virginia ni masaa 3 na hapa. Mimi sijaalikwa, vijana gisi wanafanya wengi, walio wengi. Sijaalikwa, lakini anajitutumua tu, niliona watu waliposti Facebook wapi Instagram eti Virginia kuko sherehe. Ye na yeye anaenda. Anajaza mafuta kwenye gari anaenda, bahati mbaya anapata ajali. Ile sio lazima, ni kujitakia peke yako. Ya ile ni kujitakia kwa sababu pale sio, yani ile ni sio issue ya lazima wewe kwenda ya, lakini wanaenda tu hivyo. Utaona mtu utaona kuko kikao cha kwa mfano sherehe ya kina mama, lakini vijana utaona kwenye sherehe ya kina mama vijana ni wengi sana kutoka state tofauti tofauti. Utakuta walitembea masaa 6. Sasa mnafuata nini kwenye sherehe ya wakina mama? Kwa hiyo hivyo vifo vingi vinatokea kufuatana na hali gisi sisi vijana gisi tunataka kujitia huku ya.
Okay, na tunapokwenda kumalizia malizia, vipi, inaonekana hasa watu wengi wamekuwa kwenye mfumo wa kupenda pombe sana mpaka imepitiliza. Hii nayo unaizungumziaje na ushauri kwa watu au wanywaji wa pombe?
Kwa upande wa pombe mimi acha niseme siwezi kuwa na ushauri sana, lakini naweza nikadondosha tu kidogo. Kama mimi hivi natumia pombe ya, na mimi nalewaga natumia pombe so, lakini kuna ambao wanatumia pombe vibaya sana, hususan ukizingatia mazingira ya pombe, kisi tunavyojua pombe kuanzia Afrika. Mimi nimeanza kunywa pombe kuanzia Afrika mwaka 2009 hadi kutoka nimetoka kule mwaka wa 2019, nimefanya kama miaka 10 naishi kule na ninaishi mazingira ya kusema na kunywa pombe. Kwa hiyo mazingira ya pombe siku zote kuna mapungufu zaidi sana. Asilimia nyingi ni za kupungukiwa. Kwa hiyo ukizidisha sana ndio gisi utapungukiwa sana. Kwa hiyo siwezi nikasema hakuna mtu ambaye anaweza kusema eti mimi nilikunywa pombe sana nikapata hiki, hakuna. Tunapungukiwa, lakini ni starehe ya tuna enjoy pombe, unaweza kukufanya ukawa na furaha pia, inaweza kukufanya ukakasirika, hizo ukapata shida kubwa zaidi. Kwa hiyo acha tu niseme kwamba kama wanakunywa pombe sana ni kwa sababu ya upatikanaji wa pesa. Watu wanafanya kazi wanapata pesa nyingi, lakini wanajisahau. Utaona hivi nimeshuhudia vijana wengi hata hapa Baltimore hivi, vijana wengi wengi sana. Utaona vijana ambao tuko nao hapa, utaona mtoto wa miaka aidha kijana wa miaka 28, 30, 20 na ngapi analala na mama yake nyumba moja. Yaani anatumika kazi, aidha anafanya kazi tu, akipata sheke yake, akipata mshahara, yeye ni maklabu, anakunywa pombe, anaacha wazazi wake wanahangaika, wanafanya kazi, wao ndio wanalipa nyumba. Ukizingatia tena wazazi wetu wametoka kule, washakuwa na miaka mingi, wamefanya kazi nyingi kule za ulimaji, lakini vijana wenzangu aidha sisi hatuwaonee huruma, hususan wale ambao wamekuja na wazazi wao. Mimi nina familia hapa, siwezi nikajitia kwenye lile group, lakini Wale ambao wako na baba zao na mama zao hapa wanakunywa pombe sana, wanaacha tena wazazi wao wanawabeba, na wakati walikuwa na nafasi nzuri ya kupeleka familia za kusaidia wazazi wao.
Basi tunapokwenda kumalizia, ongea na vijana kama ushauri.
Ya, mimi ushauri kwa vijana naweza nikasema kwanza, vijana walikuwa na nafasi kubwa sana huko Marekani. Walikuwa na nafasi kubwa ya kufanya vingi vingi sana. So lakini kufatana na gisi wanakuja kujitia huku ndo watapungukiwa zaidi. Kwa mfano, kuna watoto kule walitoka kule wana miaka 15, wengine 14, kuna ambao walishafanya miaka 6, miaka 5 huku. Bahati nzuri walibahatika kuja kusoma. Ya, na kitu cha lazima na kitu cha muhimu huku Marekani ni masomo. Marekani kabisa ni masomo. Ya, lakini mimi ninawashangaa na ninawaonea huruma sana. Wewe utakuta mtoto anasoma, alitoka kule na miaka 16 kwa mfano 15, anasoma tu miaka miwili mitatu anaolewa au kuoa. Sasa muulize, kwa nini unawahi kuoa aiza kuolewa mapema? Yaani kuna wengine wanaolewa birthday yake ya 18 ya kama leo, kesho anaolewa. Yaani alikuwa anasubiria afikishe miaka 18 anaolewa. Wengine wanaanza kuchumbiana na miaka 17, 10 na ngapi. Lakini walikuwa na nafasi nzuri ya kusoma. Angalia Marekani, tunaenda hivi hivi Marekani, ukienda kila ofisi utakuta wa Spanish wapo wanaongea Kispanish kabisa. Unaona? Ukienda benki, ukienda hospitali huko, unaona? Yani wanaongea Kispanish kipo kipo. Na sisi tungependa siku moja, mimi nimekuja kama vile mtu mzima kidogo, sikubahatika tena kusoma. So watoto wangu ndio wanasoma. Na wale watoto sasa vijana ambao wamebahatika kuja kusoma, mimi ningewaomba wasome sana, kwa sababu siku moja na watu wakute kwenye mabenki huko, labda naweza kujifanya me no English, I speak small English, small I speak little bit ni, akasema hapana mzee, na mimi najua Kibembe. Na mimi najua tuongee Kibembe. Hapo hivyo watakuwa mmesaidia sana. Kama ni huko hospitali, mi no English I speak, hapana, na mimi najua Kiswahili, tuongee Kiswahili. Tunaongea Kiswahili, tungeona hivi ni nafasi nzuri, kwa sababu hapa wenzetu wa Spanish ambao wanatoka Spain, Mexico, wanaongea Kispanish kule nini, hawana shida kwa sababu watoto wao walisoma ya, na wanatumika nafasi nzuri sana. Kwa hiyo hivyo wito wangu kwa vijana ambao wanasoma mpaka sasa, ningewaomba wazidi kusoma sana, kwa sababu wakizi maisha baadaye. Yeah.
Sawa, la mwisho kabisa, labda una jambo ambalo ulikuwa unatamani kuongea na jumuiya ambalo haupendezwi nalo, ukapenda kuambia jamii wawe hapa, watoke hapa, waongee hapa.
Mimi mambo ni mengi ya, mambo ni mengi, lakini tu kama jinsi ninavyoona naweza nikasema kwa upande wa jamii letu la Kibembe zaidi sana. Acha niseme kwa jamii letu la Kibembe. Nikisema Wakongo ndio naweza nikachanga Wakongo, lakini kuna mila na desturi ya kila Wakongo. Acha niseme jamii la Kibembe. Kuna vitu ambavyo tunavifanya tu, yani vishakuwa zaidi, yani tunapindukia sana. Kwa hususan huu wa uoaji. Yani kutia mali. Ingefika mahala tuseme kwamba mahali ya mtu kuolewa ni pesa kadhaa. Ya, na gisi ninavyoona kuna muda tunaoa pesa nyingi sana. Ya, tunaoa pesa nyingi sana. Na ile inasababisha watu wengine ambao walikuwa wameshaoa zamani, walioa kuanzia Kongo, walioa kuanzia makambi huko Tanzania, tena wanarudia kuoa wake wao upya kufuatana na hali ya watu ambao wamekuja kujitia. Utaona mtoto kidogo tu, mtoto mdogo aiza mwana binti huyo alikuwa singomaza ambaye ameshazaa watoto wawili watatu, tena aliwazaa kila mtoto na baba yake, lakini utasikia ameolewa 15,000 dola. Unaona? 15,000 dola. So ule mke wangu ambaye nilimuoa 500 kuanzia wakati ule anaona kama vile hajaolewa. Unaona? Kwa hiyo hapo hivyo baada ya siku kuna kuja mtafaruko fulani hivi, na mimi niolewe, na mimi ni 10,000, tie 20,000. Hivi nimeshashuhudia hapa mtu mzima kabisa, baba wa familia, tena walishakuwa kama vile wazee hapa Baltimore hivi ameoa mke wake dala 20,000. 20,000 alioa mke wake dala 20,000, ambaye tena alikuwa mke wake wa pili, kwa sababu yeye aliachana, huyo mzee aliachana na mke wake wa kwanza, walikuja kuachania huko Marekani, lakini huyo mke wake wa pili amemuoa dala 20,000. Sasa hiyo ni pesa ambayo ndio umeoa mke wako ambaye amekuzalia watoto nini, lakini utakuja kuona kama vile ni nyingi sana. Kwa hiyo wito wangu kwa jamii yetu ya Kibembe, tungeomba kama vile tukuwe na tupunguze kidogo, kwa sababu hata ile pesa inaweza kusaidia hata wale watoto wetu ambao wameoana, inaweza kuwasaidia pia ya.
Asante sana Ulikuwa na BIENVETV kutoka hapa nchini Marekani, na ukiona hali kama hii ujue ni kibaridi kinatanda sana, na karibu tupo karibu na ziwa fulani hapo, na ndipo linalosukuma baridi sana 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 sana. Usikose kuendelea kufuatilia BIENVETV ikikuletea update mbalimbali kutoka hapa nchini Marekani. Kila laheri na uwe na siku njema. Asante.